Wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Amna, kuna maeneo mara moja nimepitia sana, naona gari yani ghafla imezima, haiwaki, sasa sielewi nini tatizo.
Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Hebu ngoja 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 ngoja.
Kiembe huyo huyo, kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Vipi sasa?
Hey, naona nakuta mwenyewe mawazo yako mbali, hata sijui nini.
Ah, nini tena saizi hapa na gari hapa saizi hapa?
Du, aisee bwana wewe. Kuna sehemu nimetoka kwa sababu nilikuwa nataka nifike maeneo ya hapo, kuna botiki moja, kuna vitu nikacheki. Yaani ghafla gari imenizimia.
Aha, pole sana sasa.
Asante, yani hata sielewi nafanyaje.
Basi kama mafundi mwaita mafundi wa kutengeneza gari.
No, yani hivi nilikuwa naongea na Bromodo kwenye simu. Ghafla ndo nikawa nakuona wewe, nikajua tu lazima utakuwa labda unawajua mafundi kwa sababu sina namba yoyote ya dereva yoyote, fundi yoyote.
Aha. Basi mimi na fundi wangu mmoja naweza kumpigia simu kwa maeneo jirani hapa.
Atoke mbali lakini si unajua naye sasa hivi.
Anaweza kaja. Hamna, haiko mbali, ipo jirani tu hapa. Anaweza kaja dakika 2 hapa katengeneza gari hapa kaondoka.
Poa basi. Du, poa, fanya hivyo basi umpigie.
Haina shida, ngoja nimpigie simu hapo. Aje atengeneze gari hapa.
Kiembe huyo huyo, kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Hello?
Kiembe huyo huyo, huyo huyo
Ni za kazi hizi. Samahani kidogo, upo ofisini hapo?
huyo, nafanya kazi mwezi wa
Njoo maeneo hapa ya Mafiati hapa na moja hapa nina shida kidogo, gari yake imenisumbua kidogo gari fulani hapa.
mshahara wangu, mama anaumwa.
Fanya chapu kidogo basi.
Huyo huyo, kiembe, mshahara wangu, mama anaumwa.
Haya, nakusubiri kaka. Haya. Za siku.
Kiembe huyo huyo, kiembe
Ah, umekuwaje basi?
Aha, vipi kijana?
Sawa, mambo vipi?
Safi za kazi.
Sema sister.
Safi mambo.
Fresh, mambo vipi?
Safi.
Ah, samahani, sijajua kama ndo nyie nimepigia, kuna simu imeingia ofisini, nimeambiwa kama kuna gari iko haina nyie.
mshahara wangu, mama anaumwa.
Aha.
Kiembe huyo huyo,
Ndio hii nadhani
Ndo mwenye pikipiki ndo nani si mwenzako?
kiembe, mshahara wangu, mama anaumwa.
Mbona sio
Ah, no, yeye ni mtu mzima ila sasa mimi nimeagizwa.
Ah.
Okay, fungua bwana.
Aha.
huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo,
Oh, aisee, maisha ya siku hizi.
huyo
Unajua mtoto bado mdogo sana.
Anaonekana kijana mdogo sana.
Yaani bado mdogo alafu anafanya kazi katika mazingira magumu. Yaani unajua umri wake huu, yaani sasa hivi angekuwa labda yuko darasani. Kwani vipi unamfahamu huyu mtoto?
Ah, yule jamaa nimempigia simu anajua aje akibisha gari hapa. Alinielekeza kuhusu kijana yule.
Mm.
Yule kijana anaonekana anatesa sana pale ofisini pale. Bosi wake anamsumbua sana mtoto kwa kazi. Na hata hivyo ilikuwa awe shuleni, sio kwenye kazi kama hizi hapa karibu.
Lakini unajua nini? Wewe ni rafiki mkubwa sana wa kakaangu, unaelewa? Mimi nataka tufanye jambo moja. Kama kweli tumekubali tumsaidie, mimi nawe tufanye promise. Iwe secret. Hata mimi nikimchukua, nikimpeleka nyumbani, ionekane kama ni mtu alishakuwa rafiki yangu awali kabla ya hapo. Mimi nyumbani nikamdanganya tu bro kwamba ni rafiki yangu alafu nimeamua tu kumsaidia kutokana nimemkuta na mazingira magumu. Yaani sitaki bro aelewe yani the way situation ambayo nimemkuta nayo.
Hebu, sister.
Kumbe amekuja hapa sio mbaya.
Sister, jaribu piga starter tuone. Ah, bwana, tayari.
Oh my God, thank you bro.
Aha.
I say. Hapa shwari. Unaweza kukubali ombi langu? Mimi nilikuwa nataka nikusaidie.
Nashukuru sister.
Kama utojali, tuingie ndani ya gari basi.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Hey guys.
Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
James, kutana na kakaangu mpenzi anaitwa Modo. Yeye ndo kifungo mimba wa bosi wetu. Kwa hiyo yeye alikuwa wa kwanza. Kwa hiyo bila Yeye mzuri unajua dunia, nampenda sana.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Ninakutana na my best friend anaitwa Grace, naye tunaishi naye.
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
And vile vile kutana na binamu yangu anaitwa Precious, naye tupo naye katika nyumba yetu.
Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Guys, huyu ni rafiki yangu anaitwa James. Ni mtu ambaye kidogo nilimkuta na matatizo, lakini before hapo alishawahi kuwa ni rafiki yangu mpenzi.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Katika hali fulani tukawa tumepotezana. Kwa hiyo bro and marafiki zangu tutaendelea kuwa naye hapa nyumbani mpaka vile ambavyo Mungu atajalia baadaye.
Kiembe huyo huyo kiembe, mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya
Sawa?
Fresh
kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Mimi nadhani nimekuelewa dadangu, kwa sababu wanasema
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
ukidhulumu mali dhulumu na nafsi, utadhulumu nafsi yako, kwa sababu naamini ndo dadangu pekee na unajua jinsi gani unanipenda.
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi
Kwa sababu hiyo niko tayari kusaidia wewe, unasimama kabisa.
You're welcome.
mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Asante. Asante sana.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Kwako Precious.
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa
Jisikie uko nyumbani kuwa ya haina haja kufikiria mambo mengi.
Hata usijali James, kawaida utazoea tu.
bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Ya, kama nilivyoweza kuongea awali kuwa inabidi ushughulikiwe na dada zako, si unajua hizi ni changamoto ambazo zipo, lakini naamini baadaye utazoea.
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo
Kitu nikwambie kitu.
Yes, dear.
huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Umefanya sije nikapata simba na.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Ya swala la kwenda shule, lakini hataki kunisikia hata kunipa nafasi kidogo tu, hataki kusikia. Hasa pale ninapomgusia swala la kwenda mimi shule, hataki kabisa kusikia kwamba mimi naenda shule.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Na tangia wamefariki wazazi wangu mimi nikiwa safarini mpaka nimerudi sikuwa mpenzi wangu, lakini hata kunionyesha hii labda mali ya thamani ambayo ameniachia wazazi wangu kama msingi ambao utanisaidia mimi baadaye, hajawahi hata kuniambia James ndo mali yako, hajawahi kuniambia.
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Nikidai kwenda kuona hata kaburi la marehemu babangu hataki.
Naomba unipe mshahara wangu,
Unaona,
Basi ni kitu gani cha thamani ambacho babangu kaniachia kinaweza kikanisaidia? Hataki kuniambia. Sasa sijajua inakuwaje. Hata Kinyambe mwenyewe nikiongea naye, naye anadai kwamba ananyanyaswa kinamna fulani.
Sio nikwambie James, unajua nini? Kwanza bado ni mdogo sana. Yaani kuna mtime at least hata kufikisha miaka 18 ujue. Utaambiwa kwamba hii ni mali za wazazi wako, utapelekwa popote unapotaka. Alafu ukisema babako mdogo hakupendi unakuwa unakosea. Anakupenda ni sana kwa sababu mimi ndo naishi naye, mimi ndo mume wangu. Yaani anakupenda. Sema tu stress za maisha ndio yanamchanganya, ndio unakuta labda anakuwa na hasira sometimes anakujibu vibaya. Mbona hata mwenyewe anajibu vibaya? Mbona mimi nakupenda?
Sawa, jitahidi ufanye kwa sababu nyinyi ni wazazi wake, hataki
Sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu, sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Hey, baby.
Kiembe huyo huyo kiembe,
Basi ngoja niende kukuandalia chakula.
Haya sasa umechoka sana leo. Okay, poa, mimi naendelea kuangalia dancing.
Okay, utanihadithia.
Okay, poa.
Huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu, sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu, sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Sasa vipi? Una njaa?
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu, sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Honey.
Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi
Baby, sasa hivi umeenda bado?
sijalipwa
Alafu nishachelewa kweli.
naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Jamani, fanya haraka.
Kiembe huyo huyo kiembe, mshahara wangu, mama
Okay.
Vipi?
anaumwa.
Yes, baby.
Kiembe huyo huyo kiembe huyo
Ushamaliza? Okay.
huyo huyo nafanya kazi mwezi wa tatu, sijalipwa bosi, naomba
Yaani leo mna kazi ya muhimu kweli yani huko ofisini.
Nashangaa tulivyochelewa, tumechelewa kuamka.
unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu, sijalipwa bosi,
Ndo kazi yangu naenda kwako tena. Baby, utachana mpaka unakimbiza.
Haraka haraka.
Jamani babangu.
naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Chini usisahau. Ah, subiri kwanza.
Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu, sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi mwezi wa tatu, sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Ngoja nishuke mara moja. Ya dakika moja.
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Samahani kidogo.
Kiembe
Najua nimekukatisha safari yako, lakini nilikuwa na mambo ya msingi kidogo nisikilize.
huyo nafanya kazi mwezi wa
Japo nakumbushia tu ni nyuma kidogo babangu, lakini ningeomba tu nielewe kama mwanangu. Unajua pana muda mrefu sana babangu tangia marehemu babangu amefariki, pamepita miaka Amefariki sijawahi kuiona shule tena. Tangia amefariki sijaienda shule, sijaiona daftari, sijaifanya chochote kile ambacho kinahusu na elimu. Ombi langu kubwa ambalo nimekurudisha hapa ndani unisikilize. Nakuomba kama babangu, tafadhali naomba unipeleke shule, kwani sipendi kuona wenzangu wanaenda shule, wanapita na madaftari nje na waona, mimi nipo ndani nikiwa kama kijana. Nahisi mbele nitashindwa kufanya vitu vya msingi ambavyo vitanisaidia mimi kama mwanao. Elimu yangu iko chini. Mwenzangu ameniacha madarasa mengi sana mpaka sasa hivi. Shida yangu kubwa, naomba unipeleke shule.
James,
Ndio.
nishakwambia muda mrefu sipendi usumbufu. Sawa? Na haya masuala ya shule mimi nishakukatalia.
Nakuomba tafadhali baba mdogo, naomba naomba mdogo.
Na ndio ulichonirudishia mimi kazini, nirudi hapa kusikiliza upumbavu wako, si ndio?
Hapana, sijamaanisha kama nakusumbua au ni upumbavu. Nakuomba tu.
Nisikilize. Sipo tayari. Wala siwezi nikupeleka shule.
Mdogo. Tambua shule ina umuhimu wake pia. Tambua shule ina umuhimu kwangu. Itanisaidia mimi, itakusaidia wewe pia.
Sikia, nishachelewa kazini. Sitaki kuendelea kusikiliza upumbavu wako. Nimekwambia shule sitaki. Hivi humu ndani ya uli? Uvai? Shida yako nini? Sikia, sipendi usumbufu. Alafu usiniletee uchuro. Au machozi unamtolea nani? Mwambie. Iwe mwanzo na mwisho kunielezea habari za shuleni. Shule, yani shule hauendi. Unanirudishia na maongezi kama haya.
Nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 huyo, nafanya kazi.
Kinyambe.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Fungua geti.
Kiembe huyo huyo, kiembe unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe
Alafu ina kamandi kamandi wewe, una kamandi kamandi.
nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi,
Wewe sibili. Wewe.
mshahara wangu, mama anaumwa.
Hebu fungua geti.
Kiembe huyo
Mbona sikufahamu?
Kinyambe.
Nini?
Sitaki masiala.
Ah, haulipi mshahara.
Hebu fungua geti.
Wewe ulipaki mshahara wewe.
Unajua masiala mimi sipendi.
Sasa wewe tutakatana kwenye chakula, nitakuwa napiga msosi humu ndani. Shauri yako.
Hebu fungua geti pesi bwana.
Mbavu. Mbavu sana. Kinyambe sijui nini na nini. Mshahara kuna usua. Hatusemi nini na nini kwenye mshahara. Ah, nini? Mbavu sana.
Huyo nafanya kazi. Mwezi wa tatu
Gari yenyewe amemkomesha. Ndio maana amekuuzia gari mpya.
wangu, mama anaumwa.
Alafu amekuuzia bei ndogo, si ameona ni mpya ndio maana amekuuzia bei ndogo.
Mshahara wangu, mama
Kakali ni jamaa hili kakali. Jamaa hili kakali sana yani. Bafu sana.
Mwezi wa
Mshahara anilipi, ananipa tu hela. Nafanya mimi kazi mimi bila mshahara mimi.
Kiembe huyo
Wewe ungiisha anasema hela zako hizi hapo. Hapo mshahara akanipa. Ajinga kishenzi yani mimi. Jinga mimi huyu huyu mimi. Wewe mwache. Angenipa hela tena mwezi huu. Ah, mimi acha kazi. Shida mimi kumkomesha mtu. Acha kazi na mwachia kazi yake. Na kutafuta kazi sehemu nyingine. Alafu kwa nini waizi hawajawahi kuja hapa tangia nimeanza kufanya kazi? Alida kwingine mimi naanza kazi kwingine mimi. Wewe sibili. Ikifika tu siku kwingine hapa si hawaji waizi na linda kwingine kwenye wao wanakuja waizi. Na mwaka wa tatu sijakutana na waizi, ni kazi gani hiyo? Mimi Tu nimesikia mlinzi mwenzangu pale amekatwakatwa mapanga. Mimi hata mwizi mmoja haja hapo. Kazi gani hiyo? Mzee yule kesho naenda mzee. Nipe kazi hapa, si mlinzi wako alikufa. Nipe mimi kazi. Hapa acha kazi.
Huyo nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 nafanya kazi.
Yeah.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Twende.
Kiembe huyo huyo
Naam bosi.
Okay.
kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Faili yako nimeshalipata na maombi yako yashafikia.
Nashukuru.
Kiembe huyo huyo, kiembe huyo huyo
Yeah. Ni napenda nikuachie haya masuala ya kiofisi,
huyo nafanya kazi.
hasa upande wa operator.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Naamini kwamba hautaniangusha.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Sawa.
Ufanye kazi vizuri.
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe
Nashukuru, niamini mimi bosi.
Sitegemei kama utaniangusha.
mshahara wangu, mama anaumwa.
Siwezi bosi.
Yeah.
Kiembe huyo huyo, kiembe huyo huyo
Okay. Angalia.
Ndio bosi.
huyo huyo nafanya kazi.
Hongera.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Hongera sana. Oh, na vifaa.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Sawa.
Kiembe huyo huyo kiembe, mshahara wangu, mama anaumwa.
Upande wa data. Sawa. Yaani natumai kwamba mambo yote ya data utaniwekea vizuri.
Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 nafanya kazi.
Yaani kila kumbukumbu ambayo inaingia usiniangushe.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Sawa. Oh, sitaki mimi niwacheleweshe sana.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Nadhani sio mbaya hii kazi
Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
ingeanza kesho kutwa.
Sawa.
Kiembe huyo
Sawa.
Sawa.
huyo, kiembe huyo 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 nafanya kazi.
Sawa. Naomba yani uaminifu kwenye kazi afu nakuwa ofisini.
Sawa, vizuri bosi.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Mimi nawatakia siku njema. Sawa.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Ila sikuhitaji. Sawa. Okay. Asante sana.
Kiembe huyo huyo, kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 nafanya kazi.
Kinyambe. Kinyambe.
Mwezi wa tatu sijalipwa
Njoo mara moja.
Nini?
bosi.
Njoo mara moja. Ah.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Sana. Umekuwa ni kajamaa kwenye gari kale, kale kale.
Kiembe huyo huyo, kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Yaani mimi kwenye msosi.
Kiembe huyo huyo,
Sasa
Aye.
kiembe huyo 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 nafanya kazi.
namaanisha wewe Kinyambe hujamzoea mpaka leo.
Atueleke yule.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Mzoe tu kwa sababu ndivyo alivyo. Ushamzoea kwamba yeye ndo mtu kaidi hapa basi.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Ningekuwa ndio naamua mimi yule.
Huyo kiembe, mshahara wangu, mama anaumwa.
Ningembadilisha mabetri nitumiaga kwenye tochi mule. Maana mabetri yameisha mule kwenye tochi.
Achana na hayo kwa sababu nimekuita hapa, kuna jambo la msingi nataka kulijua na uniambie bila kunificha. Huyu babangu ni kwa nini mimi nikimwambia nipeleke shule hataki kabisa kusikia masuala ya kunipeleka shule, hataki kunionyesha hizi ndo mali zako James, baada ya marehemu baba yako kufariki ndo hizi mali amekuachia. Hataki kabisa kusikia hilo swala hata siku moja. Sasa mimi ambacho nataka kujua ni kwa nini anafanya vitu hivi Kinyambe, na utanisaidia vipi mimi niende shule?
Kafanya utapeli aka kadingi aka kafanya utapeli. Unafikiri yani Kana siri nyingi, kaingia kana siri nyingi. Manake yani huyu kwanza cha kufanya huyu. Hivi unaoneje huyu tukimuua?
Yaani unazungumzia kumuua kabisa?
Vibaya sana.
Kinyambe huwezi kuwa serious juu ya hilo. Kwamba tumuue yule.
Ha! Huyu nammaliza tu huyu.
Kumuua.
Huyu atakasema tumnyonge, alafu mimi ndio niwake bosi wako.
Yaani unamaanisha kumuua kabisa?
Mi huyu yani kwenye akili amenitoka kwa ajili ya kuninyima ugali. Ugali unanipa sahani mbili ugali.
Kinyambe huwezi kuwa.
Sahani mimi tatu.
Sikia.
Yeah.
Swala hayo unayoongea sasa hizi, haya ni masiara, sawa? Yaani unachozungumzia kumuua. Sasa sisi tunaanzaje kumuua yule?
Angerudi tunaambia bwana tunakuomba. Na kuomba mwenzako ni huyu na sisi tubadili nafasi. Hawezi kusumbua. Kwenye kuua kumuua hawezi kusumbua.
Kinyambe. Halo. Baraka. Okay, nitakucheki mida kidogo. Ya, kuna kazi nafanya, nitakucheki mida Baraka.
Nini? Unanipa hela?
Kinyambe, kuna rafiki yangu ananipigia simu hapa, nitakiwa baadaye nione naye nimdanganye.
Yeah. Ha.
Sasa acha kwanza nifanye kitu kimoja, manake akirudi yule nipo hapa.
Yeah.
Itakuwa tatizo. Acha ni
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Kinyambe! Wewe Kinyambe!
Nini?
Hebu fungua geti bwana.
Wewe unaomba kwa kuomba. Msinilazimishe. Inafanana na mshahara wako.
Babu fungua geti bwana.
Unanilazimisha. Wakati mshahara hutoi.
Hivi una akili zote wewe?
Alafu nakuogopanga mimi. Sichukue masiara. Kuogopaga. Naenda mdogo mdogo kama venyewe unipi mshahara. Yaani taratibu taratibu. Yaani taratibu taratibu kama venyewe unipi mshahara. Nauzi sana. Unaniuzi wewe? Tena una bahati sijajua kusema unaniuzi. Ningejua kusema unaniuzi, ungenikoma. Tena ungenikoma sana. Ase, mimi ndo akushinda hapa alafu sipewi mshahara. Sio nione ni mjinga nyumbani mimi. Tena wewe kuna vitu tumekupangilia tena na mtoto wako. Tena utakoma, tumekupangilia vitu na mtoto wako. Lazima kuue wewe. Pumbavu. Ila ni siri yetu, hawezi kujua kusema tumepangilia tutakuua. Asa.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Maisha yangu ni ile ile moja tu. Yaani
Sikia, usijali. Kama ni shida tu pale imeshaisha. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeelekeza tu siku ile. Lakini imeshamaliza. Kwa sio na wasiwasi kwa sababu issue yenyewe ndio hiyo. Yeah, kwa sababu hii kitu utapokuwa umefika huko mbali, sawa? Hakikisha unamwekea kwenye maji. Sawa? Usifanye maji. Hakikisha
Yaani ile yenyewe yani naiweka kwenye maji kabisa namchanganyia au inakuwaje?
yaani unamchanganyia kwenye maji na maana yeye akishakunywa tu mambo mengine ndo fresh yani. Hiyo ukishinda kumwekea kwenye maji basi utakuwa umeharibu.
Sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 huyo
Leo ndo mwenye. Sasa ndio hivi.
Sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Leo Mungu atashuka.
Yaani chashaanza maneno yake.
Leo Mungu atashuka. Jitahidi kukaa na sisi nyumbani kabisa.
Sasa
Mimi sio mwenyeji si ndio?
mimi bwana anajua yake nyumbani.
Wewe. Wewe. Sasa leo sasa. Nikae hapa hapa. Nafanya nini mpaka sasa hivi? Kazi mmewachia nini? Mmewachia nini ni kazi?
Wewe unacheka nini? Bado hujanizoea tu.
Baba mimi simuelewi kwa sababu unatoka kama tunaona kama chafya. We, hebu muangalie.
Hivi mimi bosi wenu kweli ndio nimekuwa wa kufanya kazi alafu nyie mnakuwa wewe. Kumbe sio huyu. Wewe nini? Nimeanza kuchanganyikiwa.
Kinyambe, huyu ni bosi wako lakini tambua. Unatakiwa umheshimu kama ninavyotakiwa mimi kukuheshimu.
Hakuwa na ndevu. Alikuwa na ndevu yule. Alina ndevu.
We Kinyambe.
Kinyambe ushanizoea, si ndio?
Umekula nini?
Nini?
Ushanizoea wewe.
Baby relax kwanza, hebu subiri kwanza. Labda ana tatizo, maana sio kawaida yake.
Ana tatizo gani sasa?
Kinyambe umeelewa? Umeelewa?
Nimeshaelewa.
Umekunywa pombe?
Wapi ni wapi vipo?
Wewe mtu mwenyewe hajanywa pombe kama kanywa. Unafikiri kinywa pombe atakuwa mzima huyo?
Sasa wewe nije niwaachilie kazi wote. Nyie nimeshindwa kazi yani nyie. Nyie kazi nimeshawashinda.
Kero kama hizi. Ndio maana wewe usipendi kukaa nyumbani.
Sasa nikirudi, timua kazi wote.
Ah ah.
Sio mtimua kazi.
Hivi shida
Wewe.
Mwana mdogo, unavyompiga utakuwa unakosea.
Huwezi kuelewa wewe.
Tena.
Timua kazi nikirudi. Ubi.
yaani wewe unaona nimeshamvumilia sana.
Lakini mimi nahisi labda kutokana na akili yake.
Kombe imekuja leo tu.
Wewe unafikia na akili gani?
Hamna, wewe unajua watu wa design hii tunawazoea.
Mbona hajawahi kufanya hivyo?
Hamna, yuko sawa basi tu.
Inawezekana wewe ndio umemzoea sana wewe eti.
Babiana sikia.
Hamna, yuko sawa. Yuko sawa.
Kwanza leo nikishinda mimi utaishia kufunga.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Sipendi makelele kama hizi.
Kiembe huyo huyo, kiembe unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo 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 huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo, kiembe huyo huyo, kiembe huyo huyo, nafanya kazi.
Ah?
Umemkaje?
Salama.
Sikia kwanza. Kabla sijaondoka nataka niongee kidogo.
Yeah.
Sijapenda tabia ile ulionifanyia jana.
Sawa.
Fanya upesi, sawa?
Haina shida. Nyambe! Nyambe! Hey, njoo fanya
Huyo huyo, kiembe huyo huyo
Anakuja.
Okay.
Mimi nipo nafanya usafi.
Okay, afu nilikuwa naomba nikishamaliza baadaye nitakata majani.
Za asubuhi.
Kinyambe.
Ha?
Nilikuwa na tatizo gani?
Mimi Sina tatizo.
Sikia. Nimeamka niko serious. Basi unapigana ngumi eh?
Yeah.
Naongea na wewe jana umenifanyia tabia gani nyumbani?
Jana. Jana nilikuwa hapa mimi jana au mtani.
Hivi, Kinyambe.
Eh?
Kazi unataka au hutaki?
Kazi ndio na kazi nataka sana.
Ushanizoea eh?
Tatizo mshahara sasa. Mshahara ndio tunakosana mshahara.
Mshahara sikupi mimi.
Ah, unanipa tu hela. Kwamba nipa mimi mshahara. Ah, kulipa mshahara nini? Unanipa tu hela. Mimi ndio nimekuwa kuwatumia kila siku hela nyumbani.
Hivi unajua Kinyambe ushanizoea sana eh?
Ne. Sio kuzoea ndio
Mimi haya niambie, wewe unanidai hela miezi mingapi nyumbani?
mimi nadai mshahara.
Unanidai, okay, unanidai mshahara wa miezi mingapi?
Sidai miezi mimi, nidai mtu miezi mimi. Niende naye wapi miezi mimi? Nipe mshahara hapa.
Yaani anachosema ni miezi mingapi?
Hebu achana naye bwana, achana naye.
Miezi mingapi? Miezi mimi ya kufanya nini?
Alafu sikia.
Eh.
Nakupa mshahara wako. Mazoea na mimi sitaki.
Eh. Mazoea mshahara leo, mshahara. Mshahara.
Umefurahi sana leo.
Hela tena. Ah, wewe kuna hela. Kuna hela. Mshahara mimi msema, mimi nataka mshahara. Kila siku hela. Ila hela kila nusu. Nipe mshahara.
Hebu sikia.
Eh?
Au unanichelewesha. Nina mambo mengi ya kufanya, sawa?
Sasa wewe ni nini sasa?
Ah, ananipa hela za nini? Mimi tubali.
Shika mshahara wako.
Haya, shika mshahara.
Ah. Nipa mimi hela tu kila siku hela.
Mazoea. Mshahara wako. Naomba basi.
Sawa.
Utanifanyia kazi ninayokuambia.
Sawa.
Ah, mimi namrudishia wewe, nipe mshahara, wewe nipe mshahara wewe.
Wewe kijana, njoo mimi ndio nakupa mshahara, leta hela hizo nikupe mshahara mimi.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe huyo
Bado mimi nikaita siku nyingi. Tunajua kuhusu ile biashara yetu tunayofanya kipindi kile. Nilikuwa nimefuata ule mzigo, sasa sijajua kama uko tayari kwa sababu uliniahidi tarehe kama hizi.
Hamna shida, mzigo uko tayari.
Basi nitashukuru maana nina kazi huko haraka nyumbani kwa wahi ili niweze kwamba
Fresh.
vipi?
Mzigo unajua nakumbuka kabisa nimepita nao lakini sielewi nimeweka sehemu gani.
Utafuta uangalie ukumbuke vizuri bwana. Si unajua?
Okay, sorry bwana, nishakumbuka. Mzigo nimesahau nyumbani. Kwa hiyo nipe dakika 2 tu. Na wewe nisharudi.
Nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Kazi ngumu.
Kinyambe.
Nini?
Hebu fungua geti.
Ah, wewe. Wewe nini?
Bwana fanya pasi bwana. Unajua nina haraka zangu mimi.
Ah? Haraka zangu mimi, haraka zangu mimi. Nini? Una hasira na mimi au na ulikotoka? Mbafu. Acha kazi hii kazi ngumu. Bosi mwenyewe ngumu ngumu.
Sure.
Hapo jambo.
Safi.
Mamako nimemkuta.
Mama ametoka kidogo, sasa anaenda kwa mama mwenyewe.
Kuna mzigo nimeusahau kidogo.
Kiembe huyo huyo kiembe huyo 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 nafanya kazi Bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiumbe huyo huyo kiumbe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiumbe huyo huyo, kiumbe huyo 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 huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiumbe huyo huyo, kiumbe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiumbe huyo huyo, kiumbe huyo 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 huyo, nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Vipi baby? Safi bwana baby, mimi niko nyumbani hapa, kuna mzigo niliuacha. Ila nimerudi kuna mzigo niliuacha humu ndani sijaukuta. Ndiyo, kuna pesa za watu niliziacha humu ndani alafu sijazikuta. Sasa sijajua kwamba labda umeziona umeniwekea sehemu. Ndiyo. Baby, hebu acha utani bwana, acha utani. Bwana baby, sikia, usinichanganye afu mzigo wa watu. Mimi nataka nipeleke mara moja. Ndio maana nimetoka kazini mara moja nimerudi nyumbani. Hivi unajua mnanichanganya? Kwanza wewe uko wapi? Okay baby. Okay. James.
Naam.
James.
Naam.
Sikia, sitaki masiara. Sitaki masiara. Na mashaka na wewe. Unataka kunivunjia ndoa yangu, si ndio? Mke wangu katoka, hela nimeweka chumbani sijazikuta. Ili nije kwamba mke wangu ndiye aliyechukua hela, si ndio?
Mdogo, hapana.
Umesikia? Sitaki masiara na wewe.
Hapana.
Nataka uniambie, aliyechukua pesa chumbani nani?
Mimi sielewi chochote.
James, nataka pesa.
Mdogo.
Nahitaji pesa. Nadhani unanifahamu vizuri.
Mimi siwezi nikaingia kwenye chumba chenu. Nitakuwa nimewakosea chochote.
Usinifanye mimi chizi. Nahitaji hela, umesikia? Kama ukishaanza utani na mimi, nitakufanyia kitu kibaya sana. Umesikia?
Siwezi nikaingia ndani.
Naongea mimi wewe unacheka, si ndio?
Nikaingia ndani.
Aya, mamako hayupo. Mzigo nimemwacha chumbani, naingia siukuti. Ah, toka ndani. Kama umeshindwa kuishi na mimi ndani, toka.
Mdogo, sijaingia ndani kwako.
Toka ndani. Toka, toka, toka. Toka ndani. Umesikia? Toka. Toka, toka, unaendelea kukaa ndani. Umesikia wewe?
Sijaingia ndani kwako lakini mdogo.
Toka. Unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Hela umetoa wapi mshenzi? Usikie. Umetoka wapi hela wewe? Mwanangu naibia ndoa yangu mimi, si ndio? Nataka hela zangu, umesikia? Nataka hela. Umesikia? Toka ndani. Toka ndani mshenzi. Nitakuumiza wewe. Nitakuumiza, umesikia? Toka! Umesikia? Toka nje. Humu ndani sitaki. Toka nje. Wewe, wewe. Toka nje.
Anawa.
Fungua geti. Fungua geti.
Mama yangu.
Toka.
Balozi.
Toka nje. Fungua geti. Toka nje. Toa uchafu. Leta ule uchafu. Tena, unasikia? Sitaki uje umfungulie geti humu ndani. Wewe. Sitaki uje
Kinini usana ile kinini? Akanjana
Hebu leta uchafu huo.
Hiki.
Lete.
Hiki hapa, hiki hapa. Hiki hapa.
Sasa. Toka. Hapa nyumbani sikutaki. Unasikia? Ukirudi hapa utaniona nitakachokufanya. Toka zako.
Nimefanya nini lakini?
Nishakwambia toka. Unasikia? Wewe, nisikilize vizuri. Unamwona huyu mpumbavu? Sitaki hata siku moja. Ukija kumfungulia geti humu ndani, ujue kazi yako imeisha. Hebu ondoka.
Kwa nini una huruma?
Shenzi. Shenzi.
Nipe mdogo.
Kiembe huyo, huyo kiembe. Unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe huyo, huyo,
Hapa mdogo. Niko makini pa mdogo.
huyo nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe
Hata mimi kazi niache wewe. Nikae kazini mimi tena hapa.
Kiembe huyo, huyo unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Na mimi kazini hapa Ataniacha na mimi huyo.
Kiembe huyo, huyo kiembe huyo, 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 huyo nafanya kazi.
Apige na hiyo makofi kwenye Kwa makofi sana.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Moyo unataka
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe huyo, huyo kiembe huyo, huyo nafanya kazi. Kiembe huyo, huyo kiembe huyo, huyo. Huyo, huyo kiembe huyo, huyo kiembe huyo. Unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe huyo,
Yaani sijui ingekuwaje siku ya leo.
huyo,
Ningemweleza nini yule jamaa?
kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba
Karibu.
Yaani niweke mambo yako kidogo, lakini nashukuru Mungu nishapata.
Kiembe huyo, huyo kiembe unipe mshahara wangu,
Pole bwana.
Asante.
Umekimbia?
huyo, huyo kiembe huyo, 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 huyo nafanya kazi.
Unajua tena mwenzangu
Mwezi wa tatu
Swala jazile hizi.
mimi nishahakikisha.
sijalipwa bosi.
Hakikisha.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Sio kinyonge.
Kiembe huyo, huyo kiembe unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe huyo, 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 huyo nafanya kazi.
Nashukuru. Naona zimtimia kabisa 250. Nashukuru sana.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe huyo, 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 huyo nafanya kazi.
Kinyambe.
Mwezi wa tatu
Wewe ni nani eh?
Bwana, hebu fungua geti.
Ha? Aji, wewe unafika nyumbani kwangu unasema fungua geti. Una akili kweli wewe, una akili wewe kweli wewe.
Kinyambe, fungua geti bwana.
Ha? Shikamoo bosi.
Bwana, fungua geti.
Shikamoo. Shikamoo bosi. Amerudi bosi. Amerudi. Karibu bosi.
Unajua sipendi.
Umenisamehe.
Sipendi bwana, mimi nagonga muda wote hapa, mimi sipendi. Unajua sipendi. Unajua sipendi kugonga hapa mlango unanitia utani.
Mwepesi wa kunisamehe. Mwepesi kanisamehe.
Ila leo umependeza.
Ah, alinipa hela bosi, alinipa hela.
Hajakupa mshahara.
Alafu ananizungurusha mshahara. Ananizungurusha. Ungefika tu mwisho wa mwezi ananipa tu hela.
Kwa hiyo utaki kulipa mshahara, hela.
Mshahara ananipa. Bosi. Niangalizie kiporo chenyewe kilibaki jana, manake sijala kutangu asubuhi.
Wewe asubuhi ni wakati wa kunywa chai, wewe sasa asubuhi kunywa kitu.
Kuna kazi nimefanya hapa, chakula kimepotea.
Haya,
Ananipenda bosi huyo, ananipenda. Hey, aje safiri aone sasa. Angija safiri huyu kifurana chake mogari huyu angija asafiri. Nanyosha goti. Nanyosha goti mpaka nyumbani. Nanyosha goti mbili.
Mshahara wangu, mama anaumwa.
Pata hiyo kuweka ndani. Wewe mtoto unamjua?
Ya.
Unamjua yule mtoto?
Namjua ndio. Kwani ukuze? Kwani ukuze? Kwani ukuze useme kitu? Kwa mimi naongea unaondoka. Eh?
Ila mimi naongea unaondoka, mimi sinaongea na wewe, mimi sinaongea na wewe. Kwa nini umfukuze James humu ndani? Kwa nini umekosa huruma? Nyumba babake.
Sikia.
Kila kitu kwa nini umfukuze? Kwa nini umekosa chemchemi za huruma? Bali sasa za babake, kwa nini tumfukuze? Sisi ndio tungetaka tungemwacha yeye hapo. Kwa nini umekuwa hivi lakini? Kwa nini umekuwa kama mnyama? Yule si damu ya kakako ile. Si damu ya kakako, hizi mali kwa mali wewe. Hizi nyumba si mali za gari, si mali za kakako. Makampuni yote kaka si.
Wewe, pumbavu wewe. Nimekaa kama unaona mimi mjinga, si ndio? Wewe unaopoka au unajua? Au yule ni ndugu yako yule?
Yaani mimi kuongea kwenu unanipiga, si ndio?
Umesikia?
Unatumia ubaba.
Ukishindwa na utoke humu ndani.
Sitaki. Ila wewe ndio utatoka, James atarudi humu ndani.
Shanizoea sana.
Stupid.
Naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiumbe huyo, huyo kiumbe, unipe mshahara wangu, mama
Sababu Rasta hajatokea mpaka muda hii hapa unajua.
Hata mwenyewe nimechoka kinyama.
Yaani ni kitambo, unajua ni kitambo. Katoka toka saa 6 mnafahamu hilo. Toka saa 6 ametoka mjengoni hapa.
Isitoshe sio kawaida yake kuja Rasta kuchelewa kurudi.
Ndio hivyo hapo sasa.
Lakini hatuwezi kujua, alafu huenda akawa na matatizo.
Alafu Rasta mwenyewe wakati anaondoka alijiuzi kinyama, yani sasa hatujaelewa kwa nini alikuwa anafanya mchongo kama ule.
Unajua vipi? Nishaanza kushtuka dia. Mshikaji inaonekana taratibu taratibu kututema. Taratibu taratibu kututema. Usipoangalia nyinyi kumtegemea cha nduguye kufa umaskini, shauri zenu. Nini?
Ndio hayo naambiaga muda mwingine tukiwa tupo hivi. Naambia kwamba fanya kazi kwa manufaa yako muda mwingine, sio kila kitu unamtegemea fulani.
Unajua vipi? Life is hard. Kinoma. I hate my life. You know? Yaani nimechukia kupita kiasi maisha yangu.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nyingi kabisa.
Kiumbe huyo huyo kiumbe,
Unafahamu jina mpaka mimi nimejiita star leo hii. Kwa nini mnajua kwamba mimi nimejiita star? Maisha yangu napitia kikomando kinoma, yani kisoja. Mpaka mimi hapa kuitwa star. Kila kitaa wanafahamu star ni nani.
Wewe bwana.
Nasema hivi kwamba nachukia maisha yangu kutokana na matendo ambayo nimeanza kuyafanya toka utotoni yani. Toka utotoni. Yaani nimejichukia ghafla. Ukiona mimi nimejichukia mpaka halaiki ya watu huko nje pia inanichukia. Basi lazima nichukie maisha yangu. Unafahamu?
Tatizo huwa unaongea sana, lakini mimi sijaona eti umeona anachozungumza anapoishia, ukiwa labda unaweza ukatabiri ataishia wapi.
Sikia, mimi namfahamu ndugu yangu. Mimi najua yote maneno yake. Cha msingi hapa tumsubiri tu mkuu aje hapa jamaa yetu, basi tujue tufanye nini.
Kama nani ganja ulizovuta huko zimekupaua
Alafu isitoshe muda wenyewe umeenda kishenzi wangu usiku.
Na kingine mimi ninavyoona, wewe bado bwana mdogo sana. Takiwa tu hapo urudi shule, mambo yaende, kwa sababu maisha ya mtaani yameshakushinda tayari.
na ka Kiingereza naona kanapanda, shule inamfaa.
Umeona
Oya, wewe njoo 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 njoo. Njoo.
Oya mashikaji. Njoo, njoo.
Nani?
Njoo. Kwa mwanangu. Udogo vipi? Ingia, ingia ndugu yangu.
Dogo vipi mazee?
Udogo ni
Usifanye kitu kwanza, subiri, subiri. Angalia kuna mabwela, kuna makoti au vipi? Sio mnakaa mnachunguza chunguza vitu kiboya nyinyi vipi? Chunguzeni kila kona wewe.
Mbona tetemeka umekuja na nani?
Cheni kona.
Ha? Alafu mbona uko hivi?
Subiri kwanza, subiri, subiri. Wewe bora kuna mtu kakucholesha hapa wewe, au sio? Kuna mtu kakucholesha hapa.
Hamna.
Nyinyi ndio ambao mnatuitiaga mamwe. Hebu kaa chini kwanza. Boya, mnatuletea boya, eh? Mnatuletea boya.
Hebu kwanza. Subiri kwanza.
Ah, natucheleweshaga.
Mimi naamini mbuzi kafia kwa muuza supu leo.
Usitupandishe mzuka unajua. Unapandisha mzuka sasa hivi unakaa vipi kwa mjengo namna hii hapa hapo bila taarifa mtoto?
Naomba mnisikize basi.
Ah, toa shati kwanza, toa shati.
Brother. Mnipe shati langu jamani. Come on.
Unabishana au?
Kwanza
Ah, come on,
Unabishana au
mna mawenge. Huyu
come on, come
sio?
dogo amekuja kujaje muda huu?
on. Ah.
Wewe bora sikiza. Unajua vipi?
Chora eh?
Unajua vipi? Sikia, sikia. Undina tumekusikia.
Ah, mama.
Tulia mwanangu. Mtoto wa mama.
Oe, mwache kwanza.
Mtoto anaanza kupiga kelele katika mjengo wetu wenyewe.
Mtoto umeingia buchani.
Mwache kwanza.
Umeingia buchani huyu.
Wewe unatupigia kelele siku kwa mjengo wetu.
Sina kitu, sina kitu jamani, ndugu zangu.
Eh?
Dogo
Acha
Tulia hivyo
mwenyewe.
mambo ya ajabu wewe.
hivyo.
Dogo mwenyewe
Wewe
Hebu toa sigara chako hicho.
bisho mzuri tu dogo.
boya tulia boya.
Udogo bisho huyu. Bisho.
Vipi?
Tulia hivyo hivyo.
Ehe.
Tulia.
Tulia.
Tulia. Tulia, nitavuta nywele sasa hivi boya. Tulia kwanza. Boya.
Umechana suruali.
Geuka.
Bana ndugu yangu.
Oya, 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 mtulizeni kwanza,
Tena suruali.
Mkwanja mtu, mkwanja mtu.
oya. Tulizeni kwanza, tulizeni kwanza.
Mkwanja mtu.
Huyu mtoto chambo huyu,
Boya,
Brother,
chambo huyu.
boya sikia.
tafadhali naomba mnisikilize basi. Kwa nauma basi.
Oa wewe.
Oya, mpeni muda ongee.
Wewe tulie.
Mpeni muda kwanza ongee. Mpeni muda ongee.
Mbona
Aongee nini unamtaka
Utaongea nini
mnanipola tena?
usikize nini?
mwanangu?
Utasikiliza nini hapo?
Huyu michoro huyu.
Mshahara wangu mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo, kiembe huyo, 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 huyo nafanya kazi.
Chambo huyu. Chambo huyu.
Unajua huyu bwana nimekutana naye hapo barabarani hapo.
Sijalipwa bosi.
Umekutana naye? Wapi?
Huyu bwana tuchola huyu eti.
Huyo mchola.
Hapo road hapo nimekutana naye hapo.
Wapi umekutana naye? Hapa nyuma hapa leo.
Eh, usiku.
Au mchana?
We, sasa hivi sasa namshangaa namkuta huku.
Udogo basi mchoro.
Bana, nisikizeni basi.
Udogo mchoro.
Nina shida jamani, naomba mnisikilize.
Oya, tulieni kwanza. Oya. Tulieni kwanza. Wewe umetumwa.
Hapana.
Umetumwa?
Hapana, nina shida.
Mimi unanifahamu. Kati yetu hapa kuna mtu ananifahamu?
Oya.
Hapana, hamna.
Angalia pesa, unatufahamu sisi.
Mimi nahisi kama vipi udogo.
Afu unajua amekuja na vitu vya ukali.
Okay, sawa. Kama vipi udogo basi aseme.
Vipi mimi angeniambia ananifahamu mbona ningemkiri hapa hapa.
Sawa.
Wewe boya sikiliza. Hii night kwanza huu ndani ya mjengo huu hapa utakiwa kukaa.
Leta simu. Leta simu.
Hataki kukaa katika mjengo huu hapa mnajua.
Brother, tafadhali naombeni mnisikilize, mnipe nafasi niongee japo kidogo.
Ongea boya.
Ongea.
Yaani sijui hata niwaambie vipi mkaniamini. Najua itakuwa ni vigumu sana nyinyi kuniamini mimi mpaka kufika hapa.
Na ni ngumu kweli.
Ni kweli nimekutana na brother hapa njiani, alikuwa spidi kidogo, alinigonga. Lakini sikujua kama ni maskani yake hapa. Mimi nimefukuzwa nyumbani kwetu. Yaani babangu mdogo kanifukuza nyumbani kutokana kwamba anataka kumiliki mali za babangu mimi. Ndio chanzo kikubwa tumeanzia ugomvi ni muda mrefu mpaka imefikia siku ya leo. Alikuwa ameenda ofisini kwake, anavyorudi amedai kwamba nimechukua hela zake za ofisini. Kwa hiyo kama amenitimua pale nyumbani, hataki kuniona kabisa, amenipiga sana, nadhani unaona nimeumia hapa. Amenipiga sana. Sikuwa na jinsi kwa sababu sina ndugu mwingine, yeye ndo ndugu yangu, ndo baba yangu mdogo, lakini ndo ameamua kunifukuza. Sikuwa na budi ya kuondoka tena pale nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimeondoka. Sina hata hivi ninavyoongea, sijui niende wapi, sijui nilikuwa napita tu nikajua ni jumba tu ambalo lipo tu, ni hata nijihifadhi kesho asubuhi niendelee kuendelea mbele, lakini sikutegemea kukutana na nyie. Tafadhali naombeni mnisaidie brother.
Tegemea eti ndio maisha unawaza wewe.
Unajua vipi? Huo mkwanja kwanza ulioiba uko wapi? Mkwanja ambao umeiba kwenu uko wapi?
Sio kweli, sikuchukua mimi pesa. Yaani
Sasa nisikilizeni sasa jamani. Oh, tulieni kwanza. Sasa iko hivi. Huyo hapa. Sasa hii ni usiku. Achana naye kwanza. Apige guu hapa, atandike tumbo lake hapa. Nisikilize, nisikilize mimi nimalize.
Hii misala hii. Hii misala hii.
Sawa, mimi si ndo naongea.
Unasikia? Alale hapo. By saa 11. Mwamsheni.
Kwa nini ilikuwaje? Kwani asingeondoka tu leo?
Oa, kwa mnabishana mimi sio?
Sasa mbaizo. Huyu mtu tutamkaribisheje mwanangu, atumfahamu babu.
Mimi
Nasema kabisa brother, nashukuru sana.
Okay, poa.
nimwambieni
Okay, fresh basi kwa sababu umeamua wewe.
mpeni nafasi alale.
Ila kama ndo mchongo huu, kama ndo mmepanga mbinu kwamba mje kutuharibia, mwanangu tutakuja kuvurugana hapa mwanangu.
Hapana brother, tafadhali. Hapana.
Poa mwanangu, haina noma, haina kwele babu, haina kwele.
Mwanza kunipanda kichwani sio?
Mimi naongea mbaizo mwanangu, naongea tu babu.
Nimwambieni mpeni sehemu alale.
Okay, sio kesi basi.
Wewe boya.
Atalala.
Wewe boya sikiliza.
Atalala.
Utauangusha hapa hapa ulipopiga magoti. Unapata? Unauangusha hapa hapa. Sasa usiku hatuhitaji ukorofi. Hatuhitaji uweweseke.
Dogo kumbuka night.
Mbuzi wewe. Angusha hapo boya. Tunaenda kwa masharti.
Sasa brother, hamna godoro.
Godoro, oa utakuzingua unafiki
Wanafiki kwenu hapa eh?
Oya.
kwenu. We boya nini we? Tombolilo we dogo. We lala kuangusha.
Tumekustiri. Tumekustiri usiku huu. Leta za kuleta boya. Angusha hapo. Mara moja lala tena usingizi. Mbuzi. Lala hapo. Nyang'au.
Dosho, dosho.
Bwana angalia angalia, maana hawa watoto sio wa kuamini sana. Unaweza kuta umelala unapigwa kabati.
Oya, oya. Hujaja kuchunguza wewe, lala hapo.
Alafu na wewe utulia. Hatutaki kusi unalialia kutoa toa visauti vya tulia basi na umesikia?
Oa sasa kelele, kelele bwana, kelele babu. Night tushachoka.
Sauti za ajabu mu hatutaki. Wewe umepewa sehemu ya kulala, lala utulie.
Mshahara wangu mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe unipe mshahara wangu mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe huyo, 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 huyo nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi. Naomba unipe mshahara wangu mama anaumwa. Kiembe huyo, huyo kiembe mshahara wangu mama anaumwa. Kiembe huyo, kiembe huyo,
Morris. Morris.
huyo, huyo nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi.
Hiyo dogo mshamuondoa?
Bado.
Mnasubiria nini? Nimwambieje? Hebu kamuondoa haraka kule.
Sasa mmenisoma kama sisi tuliwakaribisha sisi nyie humu ndani. Kwa hiyo nyie mtakiwa msikize tunachoongea ni nini. Sawa?
Hata kama tambueni dogo jinsi anavyofika ndani wote hali yake mnaijua. Umeelewa?
Unajua nini?
Udogo mwanangu, afu lazima
Kwa hiyo mmeingia humu ndani kujua hali za watu, si ndio?
Morris, Morris.
Okay.
Sisi wote si wana au vipi? Sisi wote.
Ni wana ndio maana tunapoongea kitu kikio kinaenda kama tunapoongea, mbona tuelewani?
hapo mshikaji.
Mbona tuelewani sasa?
Tuanze twende kwa mkubwa. Tuanze kwa mkubwa tukamwelekeze.
Ah, Moisi anazingua mwanangu.
Udogo anatia huruma wazee. Udogo anatia huruma.
Huyu dogo janja mwanangu, dogo janjile.
Alafu nawe chauka sikiliza, sio tunaenda kwa kutetea kule boya alafu unakuja kutuharibia mizinguo unajua.
Wewe dogo tunakutetea mwanangu.
Michongo hatutaki.
Wewe usiogope wale.
Oya tuanze kwanza. Huu boya hatutaki, huu boya hatutaki.
Wewe mchaneni mkuu ili sio. Kwa mimi niko na dogo hapa.
Okay, nendeni. Okay, sasa sikilizeni. Mimi si mara ya kwanza nilisema naondoka. Sasa na anaondoka kweli na hakuna kubishana na mimi, sawa?
Haina shida.
Tunadhani tunaelewana.
Ah, lakini Moisi umefanya.
Njoo. We, kelele! Acheni pumbavu nyie. Tunapoongea kitu ina maana tunamaanisha.
Umeona? Dogo janja amefanya nini mwanangu?
Oya, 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 nyinyi sikilizeni kitu kimoja. Unajua wapo boya. Uwapo ujinga mimi nakwambiana. Umbila tutakuja tuchinjane kishamba mnajua. Hata mwenyewe aliletwa kama alivyoletwa. Twende tukamwambie.
Kwa hiyo tuongee na pusha uongo.
Yeah.
Live atamzinguaje dogo kwenye maskani yetu? Kwa tuongee na pusha huo.
Kwani nimekosa nini jamani? Mbona mnaninyanyasa hivi?
Tumekwambiaje? Tumekwambiaje?
Sawa, lakini sikuangalia, sikujua kama kumekucha.
Nyinyi vitoto ndio nyinyi mnajifanya wahuni kwa huko mtaani.
Afu dogo anajifanya na misarabaro kinoma vinywele hivi.
Hebu kupeleke nje kule.
Naombeni mnihifadhi
Wewe.
Nenda kule.
brother. Naomba mnihifadhi.
Tukuhifadhi wapi wewe? Tunawapa hifadhi siku moja, mtaka mkae mwezi mzima. Ah, toka hapo wewe. Acha upumbavu.
Sio vizuri, haya ni maisha.
Tena tumekusaidia sana wewe kukaa siku moja humu ndani. Humu hajawahi kaa mtu kwa taifa yako. Sawa. Wewe, potea hapa. Potea nakwambia. Kazoee vijiwe vingine nje vipo. Ndio nakwambia mimi. Uzoee vijiwe vyako hivyo ulivyozoea, kama wewe ni chokola huko mtaani, uendelee kushinda huko huko. Nije nikuone tena hapa.
Haya bibi ni aje? Chukua hizo hapo kwanza.
Waje.
Kaeni kwanza bana.
Chukua hizo hapo kwanza mwanangu.
Shika gwala mwanangu.
Naona umetulia mwenyewe mkalimani.
Unajua vipi bibi? Mimi nakwambia hii hapa michongo tutakuja shinjani mjengoni.
Mungu wewe.
Unajua yule pale dogo jana usiku kwa kakamu kwa mjengo, alafu tunakuwa tunazinguana zinguana, huyu boy hapa kamtoa mtoto kishamba shenzi yani. Kamtoa mtoto kishamba huko ndani.
Oh, nisikilize, sifai unaongea sana, unaelewa?
Sio kiipo bibi.
Kwa hiyo unataka kunibishia mimi. Nikiongea kitu nyinyi mnanibishia mimi.
Yani live sikia mwanangu.
Hatupingani na maamuzi yako.
Yaani anachoongea mshikaji yani live mwanangu. Dogo kwani dogo ameleta chenga mwanangu. Dogo tangu afike jana mwanangu, dogo anaonekana peace. Kwani tusikae naye tu mwanangu. Amwache dogo mshikaji.
Okay, nisikilizeni. Nadhani nikikaa hapa mnanifananisha mimi na nyinyi. Mimi ndio mkuu wenu. Nikiongea kitu, mimi nimeongea.
Haina noma.
Bigi, nataka nikwambie mchongo.
Wewe ndio
Huyu dogo imeonekana misha anaweza. Hapa tauni dogo anaweza. Alafu ana uwezo wa kumiliki kila kitu. Hivi unaonaje huyu dogo tukamchukua kama vipi tukamtumia katika mambo yetu? Huyu dogo janja kishenzi yani, afu dogo anaonekana kama kuchangamka fulani hivi.
Kweli? Kweli eti?
Dogo anaweza, dogo anaweza.
Okay.
Dogo ni ana uwezo yani.
Sasa fanyeni hivi. Nisikilizeni kwa makini. Elewa, unaelewa? Ila wakati mwingine mimi nikiongea kitu, unaelewa? Wakati mwingine mimi nikiongea kitu, mimi nishawaelewa tayari. Msio amini. Hebu nendeni kamuite huyo.
Hayo ndio maswala. Alafu bigi yani ulikuwa wapi masaa yote? Ulikuwa wapi masaa yote bigi?
Nendeni kamuite.
Sisi hatujawahi kuletea chenga mwanangu, au sio?
Oa.
Nendeni kamuite.
Kwa twende.
Oa, tuanze tukamuita dogo. Wewe boy, wewe boy.
Wadogo.
Wewe boy. Hebu come kwanza, come hapa.
Oya.
Njoo kwanza hapa dogo. Kimbia faster basi, sio unatembea kirembo ni aje aje mtoto.
Dogo njoo mwanangu, wewe usiogope mwanangu.
Unakaa unaitwa unapewa hifadhi, unapewa mjengo hapa.
Hii maskani.
Angalia mjengo boya, alafu wewe hela kishenzi hujajijua. Wewe hela.
Tena bosi, maki umesema tumfukuze tena, nashangaa tena mnamuita.
Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe, unipe mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo kiembe.
Shika hizo hapo hata kama unanichukia.
Mambo ya ajabu hayo. Huyu dogo si tumesema tunamtimua.
Oye, oye.
Sometimes vitu
Mama baba kubishana basi sitaki. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri?
huyu hajajua udogo ni hela.
Okay, tulieni basi. Mbona mnapenda kuongea sana hapo? Mna muda wenyewe umeisha huu. Ni muda wa kazi huu. Si mnaelewa? Hebu kuweni wapole basi. Wakati mwingine mimi nikimuita mtu afanye kazi, msio watu wa kuongea ongea. Nina maana yangu. Lakini akijaribika kitu.
Dogo njoo.
Kiembe huyo huyo
Sasa unakohoa nini? Unakohoa nini?
Tulieni basi.
mshahara wangu, mama anaumwa. Kiembe huyo huyo
Hivi dogo unakuwaga na madharau.
Sikize kwa makini. Sikia, nasikilize.
huyo huyo nafanya kazi mwezi wa tatu sijalipwa bosi, naomba unipe mshahara wangu, mama anaumwa.
Leo hii sasa ukileta vile mama wako unalegea legea.
Kiembe huyo huyo kiembe huyo huyo kiembe huyo huyo nafanya kazi.
Hapo wako. Leo tunaenda wote. Sasa.
Kiembe huyo huyo kiembe huyo huyo
Piga pasi basi.
Wewe poa mpotezeni basi.
Subiri kwanza piga vichwa huyu.
huyo huyo kiembe huyo huyo kiembe huyo huyo nafanya kazi. Mwezi wa tatu sijalipwa bosi, na huyo kiembe huyo huyo nafanya kazi.
Wa tatu, sijalipa bosi naomba.